Nataka kwenda niseme vile akustahili kuwa na handshake. And if Dr. William Samoei Ruto with Kenya Kwanza government and with fraternity and with your leadership, if you make that mistake, you will remember this word today. Ukisoma 2 Kings 9, Elisha amemtuma kijana fulani akamtilie Njeu mafuta. Kijana alipotiliwa vile, sasa ni wewe umekuwa Njeu wa Kenya, umetiliwa na kuna one assignment. Mungu alimwambia Njeu, ninataka umalize kizao cha idolater cha Ahabu. Nasema hivi Dr. William Samoei Ruto, I am even taking you back to 2010. Wakati wa katiba no. Kuna yale mambo kanisa, hebu nisikieni na nyinyi wahubiri, na nyinyi mabishops, na nyinyi maapostles, wale mko busy tu kutengeneza tu. Wacha nitumie hii lugha na nisamehewa, maana nasikia ni lugha sistahili kuitumia. Yaani unakuta mtu kahuduma yake kadogo tu ako pale, macho iko pale, anakimbizana na chaneli zake zitaendelea namna gani, kahuduma kake kataendelea namna gani. Hebu tuchunge tusio tunafanya huduma bila Mungu yule anasababisha huduma kuingia. Yani doing a ministry without God, without the power of God. So many of us have been left with the ministries without the kingdom, without the kingdom of God in those ministries. So many preachers, they have ministries, but in the ministry, there is nothing like the kingdom of God in it. Because the kingdom of God is power, is joy, the Holy Ghost. So Njau was anointed. Na akaambiwa ukienda, you have but one mission. Kumaliza kizazi cha idolatry, wachawi, uganga, na hao watu wote wanaomdharau Mungu. Wapendwa, Mungu ako na wivu mingi sana. Ikifika kwa mambo ya ibada, Mungu hataki mchezo. Na ndio nimejaribu kuongea na wewe kwa mfano, mtu nimejaribu kuongea na huyu mtu, siongei kumhusu leo. Leo nataka kuongea na serikali sana. Huyu mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, wakati anaabudiwa anaitwa Baba the Great, whom we owe our lives. Baba the Great. Ati sasa anaalika na yeye akisema haya haya, ni kama kusema haya haya, umesikia Baba the Great, mnaona vile anarusharusha miguu ha? Ha? Wewe nilikwambia, I told you, you amend your ways is a good God. He will forgive you. You don't amend your ways. Na ufinyilie mpaka mwisho ukichukua ibada. I told you in your pot all, because I've been praying for you honestly and for good, for you to change. I saw your days every single day. Sikifanya tip, tip, tip. Na potolo ya siasa ya Kenya ilikuwa jina yako, niliona imefutwa hivi, haiko hata sasa hivi leo unafanya. In the realms of politics, you are not there. People can see and say you are there, you are the leader, but you are not there. Let us watch the fulfillment of this word. Tutoke pale. Dr. William Samoei Ruto, Elisha alituma kijana hata hakuenda, akamwagilia mafuta Jehu, na akaambiwa Mungu akapeana instructions, enda umalize idolatry. Uhuru Kenyatta, your predecessor Dr. William Samoei Ruto, alipoenda akasalimiana na Raila, walifanya mambo mengi. Raila alimfundisha njia zake zote za kuabudu, akampeleka kule nini Kisumu, wakaenda Mbondo, akamwonyesha kule babake alizikwa, naamini walikuja kule baba Uhuru alizikwa, na wakafanya mambo ingine mingi. Na sababu Uhuru ambaye alikuwa kijana mzuri, alikuwa rais mzuri, alikuwa mtu mzuri, Uhuru akabadilika, Uhuru akili yake ikaibiwa, Uhuru akawa yani ni kama unashindwa ni nini amefanywa. Why? Akili yake najua ilitekwa nyara, na ndio najua na ninasema there is still mercy for you, Uhuru Kenyatta. Na ndio nilikwambia behind the scenes what is going on in the nation. Kama unajua kuna kidole chako pale, tokanga mapema, usitoke. Ukitaka usitoke, lakini nilikwambia tokanga mapema. Mke wako alifanya jambo zuri. Linda mama, linda mtoto. Uhuru Kenyatta, kumbuka Wakati wa vitu kama zile zinaendelea, ni watoto wa watu wanakufa. Muoo hawezi akafa ngina, hawezi. Kwa nini? Watauliwa labda na vitu zingine, because hautawapata kwa mass action. Hata Winnie Odinga hautampata pale, watoto wa Oburu, watoto wa Kalonzo hautawapata pale. Ni the very children wa wale watu hawajiwezi, utakuta wamefariki na hata wengine wamefariki na vitu kama zile. This nation is in the hands of God. Sasa hiyo chapter 9 ya Second Kings, huyu Jehu alienda akaanza kutekeleza wajibu wake, na alipoenda, mtu wa kwanza kuua alikuwa mtoto wa Ahabu. Mtu wa pili akaua nini, mfalme wa nini wa Juda, maana wote walikuwa wamekolabo. Hii Juda hapo inawakilisha hao ni wale, kuna part ya kanisa, kuna part ya wahubiri wanaoshambikia, wanaotaka mtu ambaye kikosi ambacho kinamdharau Mungu, kikosi cha Azimio, direct, loud and clear. Those guys, they mock God. Those guys, they hate God. Those guys, they don't have any fear for God. Kwa hivyo kila mtu ako attached na yeye kwa kuelewa. Kwanza kama hao watu wanajiita manabii nini, maapostle na nini na nini, na wale nilitaja kama nini maapostoli, fake apostles, false prophets, however vile mnaona wako na umati. Nilisema sio umati unathibitisha mtu ni mtu wa Mungu. Hapana, mtu anaweza kuwa mmoja na plus God na atikisa ulimwengu mzima. Pastor, tembea kwa ukweli, nabii, aposteli, mtu wa Mungu yeyote, kaa ndani ya Mungu kwa kicho cha Bwana, hata kama uko chini ya mti, Mungu atakukumbuka. Umesimama hapo, tuonyeshe madirisha. Haki mjengo inaendelea vizuri. Rehoboth Chapel ndio hiyo inaendelea vizuri kwa msaada wa Bwana. Kwangu ni furaha, na huu mjengo Mungu aliniambia ndio ishara, ndio ishara kwamba atajenga taifa la Kenya, atajenga uchumi wetu, atajenga biashara zetu, atajenga kila kitu, na uchumi wa Kenya utakuwa upite uchumi wote Afrika nzima, na hiyo yote itakuwa ni watu kumrudia Mungu. So Second Kings 9 Biblia nasema huyu Jehu alipofanyika mfalme alienda akaanza kumaliza akamaliza. Nataka sasa uone sababu ile, ukienda Second Kings chapter 10, nataka kusoma maandiko iko pale, nitaanzia 10 mpaka 15 na nipeane hiyo tu, nitaongeaongea hivi hivi, hiyo tu direct ni kwa the camp of the chosen vessel, Dr. William Samoei Ruto. Second Kings 10:10. Nilikwambia ukisoma 9 utaona vile Jehu alipakwa mafuta. Hiyo naifananisha na wewe kama Jehu wa Kenya saa hii, Dr. William Samoei Ruto, a chosen vessel. Nisikiza. Now 10 on Second Kings 10 inasema hivi. Know now that there shall fall unto the earth nothing of the word of the Lord, which the Lord spoke concerning the house of Ahab. For the Lord has done that which he spoke by his servant Elijah. So Jehu slew all the remains of the house of Ahab in Jezreel, and all his great men, and his king folks, and his priests, until he left him none remaining. Jehu hapa sasa tumetoka chapter 9, Jehu amepakwa mafuta, ameanza mission, vile ameanza kazi Dr. William Samoei Ruto akakuja tena chapter 9 pale Biblia inasema Jehu bado ako kwa mission. Remember you are on a mission, Dr. William Samoei Ruto. Don't give yes for an answer, I told you. Don't give yes for an answer. Be sober. Rely from the sources of God. Be a prayerful president. Don't live to shed tears before God. Don't live to worship God until you shed tears. I want to see you shed tears. Even right now, when you are seated on the throne, I want to hear you call for Keshas, night vigils. I want you to choose a day before you come out of power and let it be implemented even in the Constitution. Choose a day when Kenya will all of us turn to God and call upon his name. It is a day that Kenyans will be praying for the nation. And that day be declared. You have the ability, you have the Kulingana na katiba umeruhusiwa kufanya hivyo, ifanye kuwa siku kama masiku ilinuliwa inaitwa Moi Day, Kenyatta Day, Madaraka Day. Choose a day before you come out of power. Make policies that will help the church carry on with the word of Jesus Christ without any hindrances. You hear what is happening in Israel today. There are some demonic sons who are trying to implement laws and the policies that Jesus will not be preached in Israel. We are not afraid of those things. Those are some of the things, signs of the end times. But even if the enemy, Bible says in the book of Thessalonians, Paul was speaking to the church of Thessalonians, and he told them, even right now, the spirit of the Antichrist is at work. But the reason why he cannot manifest fully, it is because the Holy Ghost is on the world. And the Holy Ghost does not just wander here and there like the devil. The Holy Ghost lives in a person. Where Bible says, don't you know that your bodies are the temple of the Holy Ghost, and he lives in you? So long as you know, you hear the word church, and there are people in this world, planet Earth, who fear God. I'm here to tell you, mankind, don't fear. 99% of the things which are happening around the world and they are causing fear, they will not come true so long as the church is in the world. Because the spirit of the Antichrist is restrained, inafinyiliwa, haiwezi manifest. You sons of the devil and daughters of the devil, hear this right. People, it is time for people, for men, for young men, for young people, for children to come to the Lord in large numbers. Preachers, stand up, strengthen your feeble ones. God is going to visit this generation. Before the tribulation, we will see revival fast. Interpret things right. So Dr. William Samoei Ruto, chapter 10 inasema hakuna neno la Mungu. Chapter 10, Second Kings chapter 10 verses 10. Hapo neno limetuambia hakuna neno Mungu aliongea na njeu ambaye haikutimia, haikukosa kutimia, na akawachinja manabii wa Baali. Mimi Dr. William Samoei Ruto nakwambia ati uchinje nini watu politicians Kenya? No, ninakwambia hivi, you are the president. If you handshake, nataka uone ile handshake. Hizi vitu mnasiita, unajua wanadamu hakuna kitu mnafanya ambacho hakiko hapa kwa Biblia. Na ndio ninasema wale watu mnasema, unajua wewe wachana na mambo ya siasa. You are in darkness. You don't know what you are talking about. Kama wanasiasa hawataki kuonekana, wanalete nini, wanapotosha watu, waache kuongea na watu, waende wakaongea na miti. God loved people. He told Peter, take care of my sheep. Azimio, how are you taking care of Kenyans? Saa hii kuna watu wawili watatu wamekufa. Mlikuwa na nia gani? Na mlijua baada ya haya mambo yote wale watu waliibiwa walifanywa nini? Mlijua at the end of the day ya mambo itafanyika. Ndio care for Kenyans? Eh? Wakati mnasimama mnasema tu boycott, tuharibu uchumi, boycott Safaricom, boycott KCB, boycott mayai, boycott vitu kama zile. Eh? With your captain who has a very strict warning from God. Very few days. Mungu anataka accountability from you anytime. Raila Amolo Odinga popote huko. Na wale wengine mna follow the same suit. God needs accountability. God needs accountability. Dr. William Samoei Ruto, kuna wale wahubiri, kuna wale manabii. Kenya, listen to me. Wakati rais ananisikiza. Kuna wale manabii na wahubiri walitaka nyoka nyeusi itawale, walitaka watu wa Azimio watawale.
Na hawakutawala, waliingiwa na makasiriko ambayo hajawahi onekana. Hao watu na wanajaribu kuchukua neno la Mungu, wanaisoma, wanaipindua hivi. Na ndio nilisema wakati mtu hajaokoka anasoma neno la Mungu ili atimishe project zake na mambo yake, huyo mtu anazidi kumkasirisha Mungu na atapata judgment ya Mungu. Kuna wengine wanaitwa sijui ni Moss wa Revelation Wisdom Ministry. Huyu mhubiri hata anashindangwa kwa nini hajasikia nikimtaja akaongea kile anataka kuongea. Saa zote anasema Mungu alinionyesha watu watakufa. Alikuwa anasema Januari watu wasiende Mombasa, wataenda kukufa huko, kuna feli itazama. Wakenya, hebu niwaulize na nyinyi wa Kenyans sometimes ningeshikiwa nyinyi wote pamoja ningewasamba makofi. Kwa nini? Huyu mhubiri wa Revelation Wisdom Ministry alisema Januari, endeni kwa channel yake kwamba kuna feri itazama Mombasa, watu wasiende Mombasa, ambieni watu wenu watoke Mombasa. Mlisikia feri ilizama? Na akasema mimi sitawaombea, sitawaombea, na Mungu amekasirika, maana Mungu patia Raila kiti, maana Mungu patia Azimio kiti. Mungu, hii nchi inafanya iko chini ya ghadhabu ya Mungu. Hiyo maneno yote ni wale manabii wanafanyia kazi the beast which was and is no more. Me, I know the Azimio Babel Munara is fallen. Dr. William Samoei Ruto, sikia, nataka kumalizia hapo.